Assalamu alaikum msikilizaji wangu, hujambo na hapo ulipo. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia MC CHELWA Media, channel ambayo inajihusisha na simulizi mbalimbali. Tumeendelea kuwa pamoja, ni kushukuru sana. Lakini endelea kushare linki kwa marafiki, ndugu na jamaa, ili na wenyewe waendelee kujifunza kama unavyojifunza wewe. Lakini pia maoni yako ni muhimu, unaweza ukatuma maoni yako kwenye comment hapo chini, lakini unaweza ukatuma kwenye namba ya simu hiyo hapo juu, lakini unaweza ukaniambia una simulizi tukapata kujifunza na we sisi kwa kupitia simulizi yako. Basi tupo na simulizi ya Atuganile ambaye tumeona akiendelea kupitia magumu, ameendelea kupitia changamoto nyingi kwenye maisha yake. Atuganile tayari amepoteza mikono yake yote miwili kwa kukatwa na watu wasiojulikana. Hii inatufundisha mambo mengi sana kwenye eneo la hawa wenzetu wenye ualbino wanapopitia mazingira magumu. Tuendelee kujifunza zaidi, tutapata kujua nini hatima ya Atuganile. Kwa hiyo usikae mbali, kaa pamoja na mimi. Lakini pia nikukumbushe msikilizaji wangu, mwishoni mwa simulizi hii tukipata neema tunaweza tukawa na Atuganile mwenyewe akazungumza, akathibitisha juu ya haya ambayo ameyapitia. Kwa hiyo tutapata kusikia sauti ya Atuganile, lakini pia yamkini tukaona na picha zake. Kwa hiyo kaa tayari. MC CHELWA Media, sisi tunajihusisha na simulizi zenye ukweli kabisa ambazo ni maisha halisi ya watu. Hii si za kutunga. Asante, basi tunaendelea pale tulikokuwa tumeishia. Mimi ni MC Chelwa. Atuganile alikuwa bado yuko hospitali na akiendelea kuugulia maumivu ya mkono wake kupotea. Lakini si mkono tu, mikono yote miwili. Atuganile anasema nilikaa hospitalini chini ya uangalizi wa madaktari takriban miezi 7. Lakini nilipomaliza miezi 4, yule mchumba wangu, mpenzi wangu alikuja hospitali kunitazama. Na miezi yote 4 nikiwa hospitali sikuwahi kumwambia mtu yeyote namna tukio lilivyotokea. Niliamini kwamba niendelee kujiangalizia afya, alafu mambo mengine yataendelea. Alipokuja mpenzi wangu huyu, alikuja, alipoingia tu wodini, alipiga magoti na akaanza kutembea kwa magoti mpaka kufika pale kwenye kitanda nilichokuwa nimelala. Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Na leo ndo umekumbuka kuja? Akanambia, huwezi kujua nimekutana na nini, lakini pia nimejifunza nini, na ni taarifa gani nazisikia juu yako. Miaka hii miwili ambayo sijaonana na wewe imekuwa ni miaka ya majuto sana. Mimi kwa kweli nikacheka tu, lakini akaniambia pole sana kwa yaliyokukuta. Na mimi nikamwambia yamkini usingekataa mimba hii, pengine haya yasingenikuta, kwa sababu wewe ungekuwa mlinzi wangu. Akaendelea kulia tu na kusema naomba unisamehe. Basi mimi nikamwambia sina hiana. Akanihoji swali, vipi huwezi kukumbuka mtu hata mmoja, hata chanzo tu yeyote ambaye una mashaka naye aliyefanya tukio hili? Mimi nikipata chance ndogo tu Utaweza kujua wapi pa kuanzia. Mimi nikamwambia sikumbuki. Akanambia hapana Atuganile, jitahidi ukumbuke kwa sababu hiki ndo kinaweza ikawa chanzo cha wewe kuanza kupata msaada, hata kama msaada wa madaktari umekusaidia na bado unaendelea kupata msaada wa madaktari. Wewe usijali, niambie tu, walau hakuna hata mtu uliye na mashaka naye. Nikamwambia bwana, kiukweli nina mashaka na baba jirani. Akaniambia ilikuwaje? Nikamwambia siku moja nilikuwa nimetoka kuchota maji na tulikutana pale kwenye kanjia panda ka nyumbani, na mara nyingi amekuwa aking'ang'ana sana kunisalimia mkononi, na awamu hii nilipomsalimia alinigeuza mkono wangu mara mbili, kana kwamba anaangalia bidhaa hii inafaa au haifai. Lakini pia niliporudi nyumbani alinifuata tena, alikuja kuomba moto. Haikutosha hapo, usiku wa tukio alikuja akaniomba kiberiti, nikampatia. Na nilipompa kiberiti zilipita dakika 5. Hii haikuwa kugonga mlango tena, bali ilikuwa ni kuvunja. Kwa walivunja mlango watu wasiojulikana, ndipo walipoanza kunifanyia ukatili wa namna hii. Yule mchumba wangu Michael akasema bas, ishi hapo hapo, nilishajua wapi pa kuanzia. Nikamwambia unaenda wapi sasa? Akasema nakuja, inatosha. Kwa hiyo alitoka pale akiwa na hasira na haraka kweli kweli. Lakini pia siku hii alipotoka tu huyu mpenzi wangu, askari nao walikuja tena wakiendelea kunihoji. Kiukweli nilikuwa sijawahi kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo awamu hii nikaamua acha nifunguke tu, kwa sababu hata nikiendelea kuficha haina maana. Kwa nikaendelea nikawaambia, nikafunguka namna ilivyokuwa na mpaka pale tulipokuwa tumeishia. Na mama alikuwa amekaa pembeni kwa sababu na yeye alikuwa haelewi chochote. Basi askari wakanambia mtuhumiwa wetu namba 1 atakuwa ni jirani, tukuombe endelea kuonyesha ushirikiano ili tujue tunakusaidiaje na unapataje msaada. Nikamwambia sawa. Na kitu cha kushangaza, hawa wauaji, watekaji sijui wa aina gani hawa walinikata mkono kwenye maungio. Bora hata wangenikata sehemu ambayo hata ningeweza kukunja. Walinikata kwenye maungio kabisa huku kwenye bega. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwangu. Mimi nikaendelea kuwepo hospitali, nikiendelea kujiangalizia. Lakini kila kitu nasaidiwa. Kwenda chooni nasaidiwa, kula nasaidiwa, kuvaa nasaidiwa. Kila kitu kwangu kimekuwa ni cha kusaidiwa. Kitu ambacho siwezi kusaidiwa mimi ni kukaa tu na kutembea. Lakini kinachohusu kutekeleza, nasaidiwa. Lakini daktari alikuja na mbinu nyingine, akasema inabidi uanze kufanya mazoezi ya miguu. Unajua ile mtu mzima hujawahi kutana na mambo ya namna hiyo. Hujawahi kutana na mambo ya namna hiyo, unaambiwa uanze kufanya mazoezi ya miguu. Yaani inakuwa changamoto kubwa sana kwamba nianze kutumia miguu kukamata vitu. Hii iliniumiza sana hii. Hii niliumia kweli kweli. Huyu ni Atuganile anaendelea kutueleza Kisa na mkasa wa maisha yake aliyoyapitia mpaka hapa alipo. Tutapata kujua kwa anaishije, anaendeleaje. Lakini pia mchumba wake ametoka hospitalini akiwa na hasira, anaenda wapi? Lakini askari wamesema mtuhumiwa nambari moja atakuwa ni huyu baba jirani. Je, ni kweli atakamatwa? Hivyo mimi na wewe hatujui. Tukutane hatua inayofuata. Endelea kulike pamoja na kucomment, usiache kusubscribe hapo chini, kwa sababu utakuwa unajiunganisha na chaneli yetu ili uweze kupata update zote ambazo tunakuwa tunaposti, tena upate kwa wakati. Mimi ni MC Chelwa.
Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana. Mengine yalikuja kama mema, mwisho ukawa mbaya. Mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu dhidi ya hatari mbaya. Tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua hakutakucha. Lakini katika yote hayo